Ngoja niwaambie kitu. Bondia mzuri sio yule bondia ambaye anapokuwa uwanjani kwenye ulingo wa kupigana anarusha ngumi bila mpangilio. Bondia mzuri anayetafuta ushindi ulingoni ni yule bondia ambaye anatazama adui yake, udhaifu wake uko wapi. Ni yule bondia ambaye anatafuta ampige wapi adui yake. Harushi ngumi zake ovyo ovyo tu. Anajua kwamba kabisa kwamba huyu adui ambaye napambana naye hapa, nikimpiga kwenye eneo fulani nitamtoa knockout. Harushi ngumi ovyo ovyo. Sasa kuna Wakristo ambao sisi kweli ni Wakristo, lakini pamoja na kwamba ni Wakristo tunarusha tu ngumi ovyo ovyo. Ngoja nikwambie, siku zote shetani anafanya kazi kimkakati. Kwa hiyo usiposali kimkakati hautashinda mikakati yake. Na tupo Wakristo ambao hatusali kimkakati, ni wa Jumapili na Jumapili, hapo katikati sio neno la Mungu hatusomi, kila kitu hivyo. Na ndivyo hivyo ambavyo yule mwovu shetani anafanya kazi kwenye mazingira kama hayo. Ni muhimu sana akili alizokujalia Mungu ukazitumia vizuri kulisoma neno lake, lakini pia ni vizuri sana unapokuwa unasali ukasali kwa maana nzuri ya rohoni na ukasali zaidi kimkakati.